Ikiwa ni kupeleka mtoto kliniki, wewe usipokuwa kipaumbele kutangulia kuambia mama inafaa tupeleke mtoto kliniki, pia yatakuwa chini yako, atakaa tu. Sasa inafaa wewe kama mzazi ukuwe mbele kuambia mama iko hivi, iko hivi. Kitambo ndio ilikuanga haya maneno yalikuwa yameachiwa wamama, lakini tangu Anzilisha ianze ilitueleza ikatuambia ambapo baba una majukumu fulani ambapo inafaa utekeleze ili mama akuwe nyuma yako.
We are focusing now on what we call domestic resource mobilization, so that we are able to sustain the programs and the counties are able to own it because they are part of it.
Kupeleka mtoto kliniki huwa tunapelekanga naye, anasaidianga kubeba mtoto hadi kliniki. Kupika anapika, huwa anasaidia kupika.
When the mother is pregnant, during time of delivery, the mother just comes to the facility, maybe accompanied by the mother-in-law. We want the owner of the baby to accompany the mother to the facility. Why? Because there is sometimes that need where we need you to help us even with talking to the mother. You know, labor is not an easy thing.
Tangu nijiunge safari imekuwa mzuri. Tunashirikiana hata na mume wangu pia, venye alisikia alikuwa na furaha, alinisaidia kwa kila nilikuwa namwambia, alikuwa ananisaidia. Hata jikoni ananisaidia, kaa nimemwambia siwezi, ananisaidia anapika.
Skilled delivery, we were doing very poorly. Most mothers were not delivering in the facilities. They were delivering at home with the help of the traditional birth attendants. And just to mention, on this program, we also have an activity where we are turning the traditional birth attendants to birth companions. Instead of them delivering at that mama at home, this mama brings them to the facility for skilled delivery.
Kuna hivyo vitabu ambao wamepeana, unajaribu kumsisitiza aendelee pia kusoma, akipata mafunzo zaidi pale ndani, wewe pia ukiendelea kumpatia ile guideline kusudi pia naye ataendelea kusoma akihimiza mke wake pia.
Mzee wangu aliingia kwa chama ya Father to Father. Tangu aingia hapo nilikuwa na mimba, alinishughulikia, kanipeleka hosi kwenda kujifungua, na kabla ya kwenda hosi alikuwa ananisaidia kazi zote za nyumbani kama kwenda mtoni, kufua, kupika, kuosha watoto, alinishughulikia.
Imesaidia sana kureduce anemia, low birth weight standing, vifo vya kina mama wakizaa na watoto wakufa kabla ya miaka 2. Hasa hawa kina baba katika zile vikundi vyao huwa wanaelimishana na wana encourage each other, na kile ambacho kinawafunga pamoja, kuna hata miradi wameanzisha to substitute on their own income.